Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Hujambo na karibu. Unatazama taarifa za saa 7 mchana. Mie wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi unaweza kuzipokea kupitia mitandao yetu yote ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, Twitter @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Na baada ya kutamatika kwa siku za makataa ya kusalimisha silaha haramu kutoka kwa majambazi wanaovamia maeneo ya Turkana na kaunti ya Baringo, operesheni Maliza Uhalifu ilianza katika maeneo hayo ambapo majambazi wawili walikamatwa. Chichi Josephine na taarifa hiyo kikamilifu.
Huku operesheni Maliza Uhalifu ikiendelea, mratibu wa Bonde la Ufa Abdi Hassan ametoa wito na kuwataka majambazi kusalimisha silaha zao hata baada ya siku za makataa kuisha.
We are giving them an opportunity to surrender voluntarily, not to force the government to go into the other phase, which may not be palatable to them. So we are still appealing to them that there is time for them to surrender voluntarily, and therefore this is the time.
Aidha, Hassan ametangaza kuwa wamechukua silaha 23 kutoka kwa majambazi ambao walikamatwa baada ya kujaribu kuvamia eneo la Kainuk. Majambazi hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani.
The only incident that we had was yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF. And in the process, I think they met what they were looking for, and they were repulsed. And we also arrested two bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered one firearm. But in total, as we speak now, we have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily.
Kulingana naye, wamewapa majambazi hao nafasi ya kusalimisha silaha hizo bila kushurutishwa, huku akisema kuwa watahusisha viongozi wa kidini, wazee wa kijiji na polisi kwa jumla kuhakikisha kurejea kwa hali ya utulivu.
I think the days we used to say that are numbered, I think they are no longer numbered, in my opinion. The days have come to an end. And these are the people we shall go for. Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. Our business is to pursue vigorously and ruthlessly all bandits who are roaming around creating instability, insecurity, and a source of concern to the area residents and to the country in general.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Asante sana Chichi Josephine. Na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amethibitisha kukamilisha muda wake kama balozi wa miundo msingi barani Afrika. Katika taarifa, Odinga alishukuru Umoja wa Afrika kwa kumpa nafasi ya kutumikia Afrika katika wadhifa huo. Odinga amesema kujiondoa kwake kwenye wadhifa huo ni kuweza kushughulikia masuala mengine ya dharura na muhimu zaidi. Hata hivyo, au mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Moussa Faki alimfahamisha kukamilika kwa muda wake wa kuhudumu. Viongozi kutoka kaunti ya West Pokot wanazidi kutoa hisia mbalimbali kuhusiana na zoezi la operesheni ya usalama inayoendeshwa na vikosi vya usalama katika bonde la Kerio. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma ambaye amezungumza na baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo. Andrew?
Shukran sana na moja kwa moja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Kumbuka kwamba shughuli ya operesheni ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarejea katika bonde hili la Kerio inaendelea kwa siku ya sita hivi sasa mfululizo. Na leo hii ni naye mwakilishi wadi hapa ambaye pia atakuwa tu anatuelezea kivyake kama kiongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi. Je, ameridhika na zoezi zima la operesheni? Kama hajaridhika, nadhani kwamba nini ambacho kinafaa kifanywe haswa waziri wa usalama Kithure Kindiki ambaye alikuwa anatarajiwa kuzuru kaunti, lakini hadi sasa pengine kutokana na shughuli za hapa na pale bado hatujapata ujumbe muhimu kwamba pengine atakuwa anafika lini. Mheshimiwa, utakuwa tunajitambulisha kwa jina lako, tuambie wewe kama mkazi wa kaunti na kiongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi, je, umeridhika na zoezi zima la operesheni ya usalama ambayo inaendelea katika kaunti sita za bonde la Kerio?
Kwa majina naitwa Samuel Timitim Kurinya, MCA Tapach Ward, ambaye ni Pokot South. Nataka niseme hivi, sisi kama Wapokot ni sisi Wapokot kama watu ambao wanapatikana katika Kenya ni watu ambao wanatii sheria na ni watu wanaheshimu serikali. Ni serikali tu kukaa chini na hawa waongee na ile resolutions ya amani. Mimi niko na amani, Wapokot watafuata. Shida duni iko pale, wakuu wa serikali hawajatembea eneo la Pokot kusikiza wazee wa Pokot, kusikiza viongozi wa Pokot na hata viongozi wa kanisa. So sisi tunaona kama hawataki kusikiza viongozi wa Pokot, hawataki kusikiza viongozi wa kanisa kutoka Pokot, tunaona hapo iko shida na hapo serikali kuu wamekosa. Tulisikia serikali kuu walitembelea Turkana wakasikiza maoni yao, walitembea Maralal Samburu wakasikiza maoni yao, wakatembea huko Baringo wakasikiza maoni yao, hata Marakwet. Lakini sisi West Pokot hatukuona kiongozi yeyote ya serikali kuu akikuja West Pokot kuuliza sisi maoni yetu na hata kuuliza wazee maoni yao na viongozi wote. Hapo tunaona si mzuri. Yeah.
Pengine tukimalizia tu, Waziri Kindiki hadi sasa hajaweza kuzuru kaunti hii licha kwamba operesheni tayari imeanza. Tutarajie nini siku zijazo?
Sisi bado tunaomba kwamba viongozi wa national government ya security wasikize viongozi ya West Pokot, wasikize wazee ya West Pokot. Watu hawajakataa kuja barasa, watu hawajakataa kuitwa na waulizwe shida iko wapi, hawajakataa. Hili tu mpaka leo bado tunasema sisi wao kama Wapokot tusikizwe, yale tutapanga pamoja na serikali itakuwa ya manufaa. Yeah.
Naam, asante sana. Ulivyosikia tu ni maoni haya ya kiongozi wa kaunti ambaye anasema kwamba operesheni hii pengine huenda tu kwa namna fulani kaunti ya Pokot Magharibi haijaweza kupewa ule ama ile nafasi ya kusikizwa. Na kutoka kaunti hii tunapoendelea kufuatilia zoezi hili la operesheni, tutakuwa tunahakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata tu kila tukio pindi tu yanavyozidi kujiri. Kutoka kaunti hii ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Asante sana Andrew Juma. Kwingineko, bunge la kaunti ya Nyamira asubuhi ya leo limeanzisha mchakato wa kumbandua kazini waziri wa fedha wa kaunti hiyo baada ya malalamishi kuhusu utendakazi wake, huku akimlaumu kuwa chanzo cha kukwama au kukawia kwa miradi ya kaunti. Bunge hilo limemlaumu Emily Onganga kwa kile walichokitaja kama kuhujumu wafanyakazi wa kaunti kwa kutowapa mishahara yao kwa wakati na madai mengine mengi. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Alfayo Kombo ambaye yupo katika bunge la Nyamira kwa mengi zaidi. Alfayo?
Umesema hii iko live?
Naam, asante sana Adrian Kilemi na kupata vyema kabisa kutoka majengo haya ya bunge hili la Nyamira, ambapo unaenda kuzungumza tu na ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge hili ambaye aliweza kuleta mswada mzima wa kumbandua katika ofisi yule ambaye anasimamia au idara hii ya fedha ama waziri yule wa fedha ambaye ni Emily Ongaga, na atakuwa anatueleza kwa nini aliweza kufanya kuchukua maamuzi yale ya kuleta mswada ule bungeni akiwa na wabunge wenzake. Kwa jina, pengine utakuwa unatuanzisha kwa jina lako, unasimamia wadi gani, alafu tuelezeni kwa sababu gani ambayo iliweza kuvutia uweze kufanya au kupeleka mswada huu katika bunge.
Asante sana. Mimi ninaitwa Minda Riechi, mbunge wa wodi ya Magombo katika kaunti ya Nyamira, na mimi tena ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la Nyamira. Na leo siku ya leo nimeleta mswada kotini, nimeleta mswada bungeni wa kumng'atua mamlaka Waziri Emily Ongaga ambaye ni waziri wa fedha na mipango katika kaunti ya Nyamira. Kwa sababu gani? Sisi kama viongozi tumeletwa hapa kuangalia vile kazi inafanywa na watu wale wamechaguliwa. Na kwa vile tumeona kwa zile njia zinatakikana kazi fanyike haijafanyika. Huyu mwenyewe hajafanya kazi vile anastahili, na vile vipengee vya katiba ambazo zinatumika kumtoa mwenye afanyi kazi tumezitumia. Ndio maana nimeleta mswada hapa County Assembly yetu, na nafurahi kuambia kwamba MCAs 33 out of 35 wenye tuko kwa assembly wameniunga mkono wote kwa pamoja ili kwamba tuanze mchakato wa kumng'oa mamlakani huyo mmoja Waziri Emily Ongaga, kwa sababu yeye ndiye anasimamia mipango ya kaunti, yeye ndiye anasimamia pesa. Watu hawajapata mishahara miezi kama 3 saa hii. Pesa zenye zinatakikana ziende kwa kila pahali zitumike, hajazitoa hizo pesa, na tunaona kwamba yeye ndiye kizingiti kikubwa katika maendeleo ya kaunti ya Nyamira. Na ndio maana tumeleta mswada, nimeweka kwa assembly, umekubaliwa, umejadiliwa na wana members wote wa county assembly wamekubaliana na mimi, hakuna mwenye amepinga hiyo, kwamba tuanze mchakato wa kumtoa mamlakani Mheshimiwa Emily Ongaga ambaye ni waziri wa fedha na mipango ya kaunti katika kaunti yetu ya Nyamira. Tunataka watu wapate services nzuri, na mwenye anasimama kwa njia ya kupatia watu wetu huduma nzuri, yeye tutamtoa, na sio yeye peke yake. Yeyote mwenye tunaona anafanyi kazi ya vizuri, sisi tuko tayari kabisa kumwambia ufanyi kazi, governor amtoe, aweke mtu mwingine.
Naam, asante. Nipate neno moja tu la mwisho kutoka na kwa mwakilishi wadi mmoja, pengine yeye ana yapi ya kusema.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Tuti Nyameino. Mimi ni mwakilishi wa ward ya Gesima na mimi ndio msaidizi kama deputy walio wachache katika bunge letu la Nyamira. Leo ni kwa ukweli sisi kama upinzani tumeonelea tangu tuchaguliwe miezi 7 imepita, hakuna kitu kinafanyika katika kaunti yetu, ward zetu hazijafanyiwa maendeleo hata moja, na mwaka wa matumizi ya serikali ya pesa inaenda kuisha kuanzia mwezi wa 4. Sasa budget itakuwa imefungwa. Vile mwishangu amesema, ile kazi aliyopewa waziri wa fedha amekuwa mwepesi na amekuwa slow na kutumia hizo pesa. Pesa za mwaka jana zilirudi treasury, na saa hii mpaka saa hii hazijafunguliwa sianze kufanya kazi katika uwanja. Ukienda nyumbani, ukikaa nyumbani asubuhi, jioni, wananchi wanahitaji maendeleo na hiyo maendeleo haikuji. Sasa sisi tumeona leo tumeanza kuonyesha kushow sign kwamba ule waziri yoyote ambaye gavana kazi ameanza kazi yake, achunge na yeye atafuata vile vile.
Naam, asante Adrian Kilemi. Ulivyoweza kupata upate wa uongozi huo ni kwamba waziri huyo amekuwa na utepetevu kazini, na kwa sababu yake ni kwamba maendeleo mengi. Hivi majuzi tuliona kwamba vile vile madaktari walikuwa Kugoma kwa kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi 3, na vile vile wakazi walikuwa wamejitokeza wakilalamikia kutotengenezwa kwa mataa katika gatuzi hili, na wawakilishi wadi hawa wamekuwa wakilalamikia kwamba miradi mingi katika gatuzi hili haijaendelea, huku kuvuruta nyuma gatuzi hili la Nyamira. Ni hayo kwa sasa, pengine ni kurejeshea usukani kwako studioni Adrin Kilemi.
Naam, shukran sana Alfayo Kombo, bila shaka kutoka gatuzi hilo la Nyamira. Mtazamaji, ninazidi kukutaarifu na sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Embu ambapo viongozi wa Mbeere katika kaunti hiyo wametoa changamoto kwa wasomi na wataalam kutoka Kiambere na maeneo mengine yaliyotengwa katika kaunti hiyo kuwashauri na kutoa mwongozo wa taaluma kwa wanafunzi waliokamilisha masomo ya kidato cha nne ili kuwasaidia kufanya uamuzi bora wa taaluma zao. Viongozi hao wamebaini kuwa wengi wa waliomaliza kidato cha nne hupotea na kushindwa kuendelea na maisha ya chuo kikuu na hivyo kusababisha wengi kushindwa kufanikiwa maishani. Mtaalam wa elimu Daktari Maya Mugo anasema elimu ilikuwa zawadi bora kwa watoto kutoka jamii zilizo katika mazingira hatari kama vile Mbeere. Daktari Mugo amebainisha zaidi kuwa waliomaliza kidato cha nne wako kwenye hatari iwapo hawataongozwa ipasavyo ili kuchagua kozi nzuri kulingana na uwezo wao.
And so we have had the opportunity to let the students know how do they go about choosing their courses. For example, I would advise a student to think about their interests, what is it that they have interest on, to think about the course that they feel they want to do, and above all things, not to do courses because people are doing them, and not to do courses because they want jobs, but you do a course that you enjoy doing.
Wanafunzi wengi huwa hawapati nafasi ya kuambiwa wakimaliza wakifuzu kwa mitihani yao, wakianza kuingia katika universities, huwa hawapati nafasi ya kuambiwa ni nini iko university na ni courses gani mtu akiingia pale anaweza enda kuanzia. Ndio wengine wamepita katika subject tofauti tofauti. So if you want to become a doctor, lazima upate a professional akuelekeze njia ya kupitia mpaka ukue a doctor.
They choose their subjects wisely and make sure they do their best. It's only that they are the ones who made it for the university level, and so they should still continue with their performance. Also, I wish to encourage the girl child in this world that they need to pull up their socks, because we have teenage pregnancies, early marriages, and also FGM.
Everyone in this county can have the same. Itasaidia so many form 4 leavers ambao wanaenda pale university ambao wajua wataenda kufanya course gani ama wataenda kuishi namna gani. Wameweza kuelezwa hata mambo ya kutumia pesa, kwa sababu hiyo ndio shida tumekuwa nayo sana. Mtu anaenda pale university hajui kutumia pesa na wamefunzwa hiyo mambo yote hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Na Bodi ya Taifa ya Barabara leo imezuru kaunti ya Meru na kukutana na zaidi ya wanaboda boda 300 ili kuwahamasisha kuhusu sheria zao pamoja na afya yao. Bodi hiyo imeashiria ongezeko la vifo vya barabarani mwaka jana ambapo watu zaidi ya 4,000 waliaga dunia katika sekta hiyo ya bodaboda, huku 442 kati yao wakiwa ni abiria. Tunaungana na mwanahabari wetu John Java Kiania kutoka kaunti ya Meru kwa mengi zaidi. John Java, habari za sasa, hali ikoje katika kaunti hiyo ya Meru na hususan tukiangazia taarifa hii kuhusiana na ongezeko la vifo vya barabarani? Na mtazamaji, tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu John Java Kiania baada ya muda usiokuwa mrefu tupate kusikia hali ikoje katika kaunti hiyo ya Meru, ikizingatiwa kwamba pameonekana kuwepo na ongezeko la visa vya mauti ya barabarani na visa vingi vikirekodiwa hususan kutokana na au vikirekodiwa ni vya wale waendeshaji bodaboda. Tutakuwa tunarejea katika kaunti hiyo ya Meru, lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo visa vya dhulma za kijinsia vinazidi kukithiri nchini. Serikali kupitia afisi ya mshauri wa rais kuhusu maswala yanayofungamana na haki za wanawake ikisema kuwa itabuni sera na kuweka mipango itakayosaidia kupunguza visa hivyo.
Akizungumza mjini Kisumu baada ya kuwatembelea baadhi ya wanawake ambao ni wahasiriwa wa dhuluma za kijinsia, Harriet Chigai amesema kuwa wengi wa wanawake wanapodhulumiwa hukosa pahali pa kukimbilia kwa kuishi na unyanyapaa. Alipongeza shirika la Kimet mjini Kisumu ambalo limewapa makao baadhi ya wanawake waliodhulumiwa na kuwapa mtaji wa kuanzisha biashara, akisema serikali itashirikiana na sekta za kibinafsi kubuni nafasi za ajira kwa wahasiriwa wa dhuluma za kijinsia nchini.
But you'll still find so many of the shelters are not able to house so many women. They come in and leave. So the question is why? Is their security well taken care of? Are they comfortable? Where is their safe space? Are the court cases being adjudicated upon within a given time frame that enables these women to actually get back or to heal, the healing process? The other issue that we can take note of is survivors of GBV. Most of them, you find that for a long time, we don't even have the statistics to show within all these counties where they are. So within my office then, we'll be able to do a study so that we know where the survivors are and put in place proper measures and policies that can actually safeguard GBV cases, GBV victims and survivors, plus their children now. And we've seen here in Kisumu, KMET is doing a good job. And we don't need to reinvent the wheel. The government can partner with even the private sector, whoever is within that space, to ensure that we are able to roll out programs that are self-sustaining.
Mtazamaji, turejee katika kaunti ya Meru, tuungane na mwanahabari wetu John Java Kiania, ambapo bodi ya taifa ya barabara leo imezuru kaunti hiyo ya Meru kukutana na zaidi ya wanaboda boda 300 ili kuwahamasisha kuhusu sheria zao pamoja na afya yao. Bodi hiyo imeashiria ongezeko la vifo vya barabarani mwaka jana, ambapo watu zaidi ya 4,000 waliaga dunia katika sekta hiyo ya bodaboda, huku 442 kati yao wakiwa ni abiria. John Java, iwapo unanipata, habari za sasa?
Naam, asante sana Andrine Kilemi na kujia moja kwa moja hapa mubashara katika uwanja wa Kinoru ambapo zaidi ya wanabodaboda 300 wameweza kukongamana hapa kuweza kupata mafunzo na hamasa kuhusiana pia na afya pamoja pia na usalama barabarani. Na bila kupoteza wakati nitazungumza pia na wadau katika wale ambao wameleta haya mazungumzo kwa wanabodaboda waweze kutuelezea ni kipi labda kimefanya mkazuru katika kaunti ya Meru.
Thank you so much. My name is Engineer Tom Omai. I'm the director, Kenya Roads Board. As you are aware, Kenya Roads Board is a state corporation established under the Kenya Roads Board Act, number 7 of 1999, and whose purpose is to oversee the road network in Kenya and coordinate the maintenance, rehabilitation and development. So the board organized a 3-day sensitization program. Among the activities that we have planned is sensitization of the border border, which we are doing today here. And the reason we are doing this is because of the fatalities that we've witnessed on our roads. For example, last year, from the data that we got from the NTSA, 4,690 fatalities was a result of road accidents, and the border border contributed about 410, and therefore this is alarming, and that's why we are here to give our contribution in terms of reducing these fatalities. Thank you.
Thank you so much. Labda nitazungumza pia na mmoja hapa aweze kutuelezea labda swala la usalama barabarani tumeona limekuwa kero zaidi sana sana katika sekta ya wanabodaboda. Ni hatua zipi mnazozipiga angalau kuweza kuhakikisha kwamba sheria hizi zinafuatwa na zinapaswa ama zinafuatwa kikamilifu?
Kulingana na usalama barabarani, such like sensitizations are very much important. This will minimize. We are very much thankful for the Kenya Roads Board for this sensitization. This will minimize our accidents. It will be limited. It will not be that much throughout, as that number is very big. I think after such like a sensitizations, the number of the fatal deaths along the roads will be minimized.
Labda niweze kuzungumza na County Commissioner ambaye ni commissioner wa kaunti hii ya Meru. Labda tumeshuhudia au umekuwa na hao wana bodaboda kwa muda mrefu, labda ni swala ama ni maswala yepi ambao labda mnakumbana nao kila siku ambao labda mnajaribu kupambana kuhakikisha kwamba yanalemazwa zaidi katika kaunti ya Meru?
Naam, tunapoendelea kuwahimiza wanabodaboda kufuata sheria za barabarani na kupunguza idadi ya watu wanaoangamia barabarani, tungependa kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa zile nyendo nzuri ambazo wameanza katika mambo yao ya kuendesha bodaboda. Jambo la kwanza, wakati wa kura walijumuika vilivyo katika kuhamasisha watu kupiga kura kwa amani. Jambo la pili, walikuwa wakizungumzwa sana kuhusika vibaya ama visivyo na watoto wa shule. Jambo hilo limepungua na tunahimiza sana. Jambo la tatu, walikuwa wamezoea kujichukulia sheria mikononi. Kukiwa na ajali, wao ndio sasa wanakuwa wenye kuamua cha kufanyika. Na hapa Meru tumeona mwendo huo umepungua, na tunawahimiza sana wanabodaboda washike zile tabia nzuri ili waweze kuendeleza amani ama usalama katika barabarani na katika usafiri unaohusu bodaboda.
Labda swali moja tukimalizia, afya yao ni nguzo muhimu sana katika utendakazi wao. Labda afya yao ni mnaipigia upato vipi?
Kwanza kabisa tunawahimiza wachukue insurance, na pia katika kongamano hili kuna sehemu ambazo watapitia wakipimwa blood pressure, wakipimwa kama wana sukari, vitu kama hivyo, na tunahimiza kabisa wajaribu kadiri wawezavyo kushiriki katika hizo sehemu ili wajue uzima wao vile ulivyo, ndio waendelee vyema na biashara yao ya bodaboda.
Na shukran tena sana. Hao ni wadau katika sekta ya usalama barabarani ambao wameweza kufika katika kaunti ya Meru kuweza kutoa hamasa tu kwa wanabodaboda, na kikubwa ni kwamba ameweza kutoa baadhi tu ya sababu kuu ambazo zimechangia ongezeko hili, kwa sababu mwaka huu kumeonekana pia wanabodaboda wengi wakitumia simu wakati pia katika safarini, na hilo limekuwa pia ni swala ambalo limeweza kuzungumziwa hapa. Bila kusahau pia swala la kuweza kuendesha bodaboda kwa kasi. Kwa hivyo nitarejesha kwako Andrine Kilemi kwa mengi zaidi, lakini hapa swala la hamasa linazidi kuendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo nitakuwa narejesha kwako kwa mengi zaidi. Jina langu ni John Java Kiania kutoka hapa kaunti ya Meru.
Asante sana John Java Kiania kwa kazi safi na heri njema ya siku ya kuzaliwa. Tukitoka kaunti ya Meru, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga akitarajiwa kuzuru kaunti ya Trans Nzoia kwenye bonde la Ufa siku ya Jumapili kuendeleza misururu yake ya mikutano ya kupinga utawala wa Rais William Ruto. Viongozi wa kaunti hiyo wamejitokeza na kutoa matarajio na vilevile hisia kinzani kuhusiana na ziara hiyo. Kwa uketo zaidi tunajiunga na mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Isaac Fwamba.
Asante sana Andrine Kilemi ukiwa pale studio hapa kaunti ya Trans Nzoia. Maswala ya kisiasa ni shwari, manake ule tu mkutano ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili wa kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga. Viongozi tu wamejitokeza na kutoa hisia zao kinzani kuhusiana na mkutano huo, ikizingatiwa kwamba Raila Odinga amekuwa akiandaa mikutano mbalimbali humu nchini, na hivyo itakuwa ni zamu ya kaunti hii ya Trans Nzoia siku ya Jumapili kuzuru eneo hili na kuendeleza pengine siasa zake za upinzani. Na hapa tu nimejumuika na baadhi ya viongozi wakiwemo wawakilishi wadi ambao kwa kweli wangependa tu kutoa hisia zao kuhusiana na mkutano huo na pengine ni kauli gani wapo nayo kwa wenyeji wa kaunti ya Trans Nzoia. Hapa tunaungana na mwakilishi wadi wa eneo la Sitatunga ambaye pia ana kauli tu kuhusiana na ziara hiyo na pengine tu angependa kutueleza ni nini haswa inazingatiwa haswa katika eneo hili katika mkutano huo. Kwako jina na utueleze ni nini haswa.
Asante. Majina anaitwa Simon Murei, wakilishi wadi ya Sitatunga katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. Tumesikia kwamba baba ambaye ni kinara ya Azimio anakuja hapa kwetu Trans Nzoia mnamo siku ya Jumapili. Sisi kama viongozi wa area hii tunasema akaribie, aendeleze mambo yake, mradi tu ikuwe ni amani. Sisi hatuna pingamizi yoyote, na vile vile wakati anajua anakuja area hii yetu, akuje na suluhisho ya mkulima, asikuje tu na maneno, akuje na suluhisho ya mkulima. Saa hii sisi ni wakati wetu wa upanzi, wakati wetu ambapo tunatafuta mbolea, tunatafuta pembejeo ambayo tunaweka kwa shamba zetu. So kwa ile wakati atachukua kwa sababu ya mkulima, Pia apatie hawa suluhisho, so asije tu kutupatia maneno ya porojo. Na sisi tunafahamu kwamba wakati yeye alikuwa kwa ile handshake, mbolea tulinunua zaidi ya shilingi 7,000, na leo hii sijui atakuja kuambia nini mkulima, kwa sababu hapa Trans Nzoia saizi ukienda Cereal Board unapata ile mbolea kwa bei nafuu ambayo ni shilingi 3,500, na nataraji mwaka hiyo ingine, mwaka kesho itarudi mpaka 1,000 na kitu. So tunatarajia yeye akikuja akuje na amani, asilete furugu katika kaunti yetu.
Sawa. Kwako Philemon, ni nini hasa unatarajia kwa ziara ya kinara wa Azimio Raila Odinga anapozuru kaunti hii weekend?
Basi wacha niwashukuru mwanzo nikisema asante kwa fursa hii ambaye mumenipa ili tuweze kuangazia mambo haya ya kisiasa na mambo kwa ujumla ambaye yanahusikana na mambo yetu ya uchumi, na sisi kama wakazi wa Trans Nzoia County ni mambo yapi ambaye tuko naye kwa wakati huu. Tunasema kwamba tunakaribisha viongozi wetu waje katika ile tunaita constitutionalism, kwamba tuna freedom of movement, waje watusalimia wananchi wa Trans Nzoia, tujuliane hali, ili hali pia watuletee suluhu kwa shughuli zetu za hapa Trans Nzoia, mambo ya mbolea, mambo ya ukulima. Tumetoka mashambani sasa, vile mmetuita, ni kwamba tunaendelea kutayarisha mashamba yetu ili tuweze tuwe na chakula cha kutosha kwa mwaka huu wa 2023.
Asante. Okay, ndio tu kauli ya viongozi eneo hili Andrine Kilemi kuhusiana na ziara ya kinara huyo wa Azimio ambaye anatarajiwa kuzuru kaunti hii siku ya Jumapili. Kwa kweli wameguzia masuala muhimu ikiwemo ukulima pamoja na bei ya mbolea. Tuendelee kufuatilia taarifa hizi katika taarifa zetu za baadaye. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia sina la ziada, kwako Andrine Kilemi pale studio.
Naam, asante sana Isaac Fwamba, bila shaka kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapunga unyunyu kidogo, lakini salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Well, to kickstart your day from Monday to Friday, we bring you people in leadership and governance experts on the hot seat. Later on, we give you business, health, and even relationship talk, and we can't leave you with no entertainment every Friday. Join me, Linda Alela, every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Unazidi kutazama taarifa za TV47 mchana wa leo. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Mfumo wa ekolojia wa mbuga ya wanyama ya Masai Mara umepata msukumo wa uhifadhi baada ya serikali ya kaunti kutia saini mipango mitatu ya usimamizi wa uhifadhi kuwa sheria. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu akipokea na kutia sahihi maazimio ya bunge la kaunti kuhusu mpango wa usimamizi wa Masai Mara amesema kwamba baada ya kupokea ripoti hiyo kutoka kwa wajumbe wa bunge la kaunti kwa mipango yoyote ya ujenzi wa vituo vyote vya utalii, ikisemekana kuwa kuna msongamano ndani ya Mara.
Okay. This report and the resolution represented a significant milestone in the development and management of the Masai Mara National Reserve. I am particularly delighted by the level of collaboration and consultation that has gone into the development Of this report. The input of various stakeholders, including the local communities, conservation organizations, and other interested parties, has ensured that the report reflects the diverse interests and concerns of all those who care about the future of Masai Mara National Reserve.
Hii park kulingana na vile mimi mwenyewe najua, hiyo ndio imebaki peke yake. Sikia, hiyo ndio imebaki peke yake kama goal kwa Narok County. Hii ngano ilikuwa nalipwa hapa Mkorokoro yote iliisha, mpaka wale watu walikuwa contractor nalima na kukodesha imeenda. Ile mambo ilikuwa anafanya Transmara ya ng'ombe na nini na nini, na hiyo miwa imeisha. Pande ya Narok North ambayo ilikuwa ni kama goal ya chakula na nini na nini, mvua ndio hiyo imekataa kunyesha.
Na wakazi wa eneo bunge la Gatundu Kaskazini sasa wanaripoti kulala njaa kufuatia makali ya ukame eneo hilo. Wakazi hao wanadai ukame ulisababisha uharibifu wa mimea shambani na kuwaacha bila mazao, huku sasa wakilazimika kutegemea chakula cha msaada. Wakazi hao walikuwa wakizungumza katika hafla ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa mbunge wa eneo hilo Elijah Njoroge. Wanasema licha ya taifa kuombea mvua, hatua za dharura zinahitajika kunusuru hali. Kadhalika wametaka serikali kupunguza bei za bidhaa muhimu.
Mwangi njaa ni iko kubwa zaidi, mashamba yote imekauka kwa sababu ya jua. Hivyo kwa mashamba hakuna chakula. Hivyo serikali kama ingekaa kama inatuangalia kutuletea mahindi na kila kitu tutaweza furahia.
Kuna njaa kabisa. Watu wazee ni wa kana njaa na ugonjwa. Uko na wamama hawezi kusaidia watoto na hakuna kibarua.
Nataka kuambia serikali wakifanya uchunguzi na wakipea watu wengine chakula, wakumbuke pia Gatundu North kuna watu wengi ambao wanalala njaa, watu ambao wanakula mara moja kwa siku, na watu ambao wako na chakula kidogo, na watu ambao wako na watoto na watoto wanaenda shule bila chakula.
Na bodi ya mazao na nafaka nchini NCPB inasema kuwa imeanza kununua mahindi kwa shilingi 5,600 kutoka shilingi 5,100. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji wa kilimo, mkurugenzi wa bodi hiyo Joseph Kimeto amehofia ukosefu wa mahindi katika maghala ya kitaifa kutokana na ukosefu wa bajeti.
Our facilities are always open. They are open to the people of this country to come and transact with us. If you go to North Rift right now, we are very busy with the fertilizer distribution. We supplied short-range fertilizers in 41 counties across the country, which just lapsed. We are still selling the short-range fertilizer, but the peak time was actually December and November. Right now, we are open to purchase maize for those farmers who can actually deliver maize to our stores. The price we are paying is 5,000. It was 5,100 shillings, but as late as yesterday, through a consultative process with my colleagues, we increased the price to 5,400 shillings, 5,600 shillings. That is what we are buying maize for, 90 kg. So any farmer across the country who can deliver to our stores at that price will pay the money in cash through the M-Pesa transactions. So there is no delay at all. So the other issue is about the fertilizer. We are distributing the long-range fertilizer across 12 counties, which are currently planting. We are talking mainly North Rift, South Rift, and some counties in Lake Western area, Migori and Homa Bay. Of course, all North Rift counties and all South Rift counties. The target here is to ensure that we supply 6 million bags of planting fertilizer between now and the planting time, which is the next 1 month. In fact, now people are saying they are smelling rain. So now we are going to reach peak in the next 1 week or so of distributing the fertilizer. It is being sold on the e-platform. We are using the e-voucher. We are working closely with Safaricom, whereby farmers are getting an e-voucher, which is redeemed at NCPB facilities across those counties.
We are working very closely also with the county government and also elected leaders to ensure that indeed we have selling centers closer to the farmers. So that is how we operate in, Honorable Chairman.
Maybe how much stock are you holding for maize? Could you know? Countrywide?
Yeah. Chairman, we did not participate in buying strategic food reserves because we did not get funding from National Treasury to buy strategic food reserve funds. So the maize we are buying is for commercial trading. As we know, Chairman, SB is a commercial institution, commercial government institution, and therefore we buy cereals across the country, even pulses. If you go, for example, in most of the eastern province counties, the likes of Meru, Tharaka Nithi, even Kitui, Mwingi, and also Makueni and Machakos, we have opened up to buy green grams, beans, and all that, whatever farmers have in those counties. So the maize we have right now is strictly for commercial trading. We have bought, we have almost 50,000 bags of maize in our stores, and those bags are mainly being procured for the World Food Program. But we are open to buy even more maize for commercial trading.
Thank you. We are running short of time. Maybe just colleagues make just one small question. Okay.
Na huku haya yakijiri, wakulima zaidi ya 100 wa ufugaji kuku kutoka kaunti ya Bungoma wamepokea mafunzo ya kukabiliana na magonjwa yanayoathiri kuku kupitia kampuni ya Medicell. Wakulima hao sasa wamepata ufahamu wa jinsi ya kuwalinda kuku wao dhidi ya magonjwa.
Ni afueni sasa kwa wakulima wa kuku kutoka kaunti ya Bungoma baada ya kujuzwa mbinu za kisasa za kukabiliana na magonjwa yanayoambukiza kuku kupitia kampuni ya Medicell.
Lengo letu kuu kama Medicell Kenya Limited si haswa kuuza dawa, but tuko na nia ya kufundisha wakulima waweze kufanya kugrow. We want to grow the farmers from as the smallest farmers to the large scale farmers.
Aidha, Catherine Malusha, mfugaji kuku kutoka Bungoma, anadokeza jinsi hapo awali hakutilia maanani ufugaji wa kuku, lakini kutokana na mafunzo hayo sasa anaweza kufuga kuku bila matatizo.
Nilianza kitambo since 2014 ndio nilikuwa nimeanza upande wa kuku, but sasa sikuwa serious, nile nimekuwa serious from last year, nikatamani nikuwe na layers. Kuna symptoms ambazo hujaelewa ni ugonjwa gani, so unapata kuku zinakufa. Unaona moja imekuwa mgonjwa, umejaribu kuzipea maybe hiyo nino dawa ya nino ya kutibu, but huwezi jua ni ugonjwa gani, so zinaendelea, hiyo ugonjwa inaendelea kusambaa kwa makuku. Hiyo ndio shida ya nini ya yenye naweza kuwa nimepata. Na shida ya pili inaweza kuwa pia marketing, but leo wamekuwa kuna watu ambao wamejitolea, wanaweza kuwa wana market pia products zetu.
Lakini je, ufugaji wa kuku una changamoto zipi? Daktari Moses Okoth anasimulia.
Changamoto kwa wakati huu ni kuna drought generally, na bei ya mahindi si mnajua iko juu sana, na mahindi ni kama 60%. Kutengeneza chakula ya kuku mahindi ni kama 60%, na bei iko juu sana. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo wakulima wanapata.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, wakulima wa ufugaji wa kuku wanahimizwa kutumia mbinu mbadala kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nafikiria wakiendelea hivyo, then tutapata chakula ambayo bei yake ni nafuu, lakini inapatia kuku hiyo protein ama energy ambayo inatakikana. Pia tuko na hiyo technology mpya. Tunatumia sasa tumechange, tunatumia vitu tunaita synthetic amino acids kwa chakula, vitu kama lysine, methionine, threonine na tryptophan.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Sasa tudunde viwanjani. Nigeria iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Egypt katika mechi ya dimba la kombe la bara Afrika la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ugani Cairo International Stadium, Egypt. Solomon Agbalakala aliifungia Nigeria bao la ushindi dakika ya 71 na kuipa timu hiyo ushindi wao wa kwanza katika kundi A, huku juhudi za Misri za kusawazisha zikiambulia nje. Nigeria sasa wako katika nafasi ya pili na pointi 3 katika kundi hilo. Kwingineko, Senegal iliandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mozambique.
Corners in the first half, so this an improvement already. Good header! 1-0! My word, what a goal! An absolute bullet header! There was no stopping. That's a lovely flick. A little bit of space for El Said. Look at the watch. Apart from the coach, he knows it's pointless, but there's the final whistle.